AM Online TV.
Kwa leo tumeazimisha kwa mara ya pili Book Fair kama unavyoona hapa nyuma tumeandika Book Fair Zanzibar. Lengo na madhumuni ya Book Fair ni kuwawezesha na kuwashajihisha watoto katika swala zima la usomaji na katika kusoma, kwa sababu kama tunavyojua elimu ni muhimu sana. Kwa hiyo tunawashajihisha watoto wetu kwa kusoma vitabu mbalimbali vya Kiswahili, vya Kiingereza, vya Kiarabu na mambo mbalimbali kwa ufupi. Na ndani ya hii book fair watoto wenyewe wame create themes mbalimbali. Kama unavyopita kwenye mabanda unaona watoto kwamba wengine wamevaa characters za book authors mbalimbali katika swala zima la hili la book fair. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwepo wa hili bonanza. Sasa tumepokea wanafunzi mbalimbali kutoka shule mbalimbali, na not only that, na tulikuwa tuna mama yetu Mama Sango alikuwepo hapa na bado yupo anaendelea kushowcase swala zima hili la book fair.
Niko hapa kwa ajili ya tukio hili la review ya vitabu, na nilishawahi kuja hapa miaka miwili iliyopita. Nilileta kitabu changu nikakizungumzia kwa vijana. Hicho kitabu nilikiandika kutokana na wasiwasi kwamba hadithi za zamani vijana hawataki kukaa kitako wazisikilize, wanaona uvivu kumsikiliza babu au bibi anazungumza. Kwa hiyo nikaona bora nizichukue zile nifanye kama ujanja wa kuweka hero au shujaa ambaye huyu sasa nimpitishe kwenye zile hadithi Chaupele, hadithi za Zimwi Jalile, hadithi za Nyoka wa Baba, Lawa Nkulole, hizi zote za kizamani. Sasa nikamfanya huyu shujaa ana kama ndo yeye yumo mwenye hizo hadithi. Wanafunzi au vijana au watoto wao wanapenda sana kujinasibisha na wale karakta wa kwenye hadithi au kwenye vitabu. Sasa wewe ukiandaa characters ambazo zitawafanya wao wafurahie, wawe na hamu na pale pana shauku, huyu mtu star ni mzuri. Nawaambia kuwaunga mkono katika hafla kama hizi, kwanza watokee na wenyewe watokezee, sio waachie vijana tu. Kwa hiyo tushiriki nao pamoja.
Leo tuko hapa katika hii maadhimisho ya Book Fair ambayo ni ya pili kutokezea hapa shuleni kwetu mnamo tangu 2022. Madhumuni ya Book Fair hii ni kutuwezesha sisi wanafunzi kuweza kujionea vitabu mbalimbali na pia kuendesha utamaduni wa sisi kujisomea pia hivi vitabu. Vitabu vilivyopo ni vya kilugha tofauti tofauti ikiwemo Kiswahili, Kizungu na pia lugha nyingine. Vitabu hivi vinatupa fursa sisi wanafunzi kuweza kujionea na kusoma ili kupata na kukuza lugha tofauti tofauti hapa duniani.
Na nipo hapa kwenye sherehe ya Book Fair. Lengo kuu ni kuelimisha watoto ili wapate elimu ya vitabu. Na hapa mwenyewe nimekutana na wanafunzi mbalimbali kwa shule tofauti tofauti na nimejenga uhusiano na wanafunzi tofauti. Sisi tukiwa tunakutanaga na wanafunzi tofauti ni shule kubwa zingine. Sasa hapa tumekutana na shule za misingi pia na shule za private pia. Ndo tumejenga ufahamu wanavyoendelea kule, wanavyojifunza huko, maana saa nyingine inakuwa tofauti na tunavyofunzwa sisi.
Vitabu hivi vya sanaa hatujifunzi lugha tu tofauti kama vile Kizungu, Kiswahili, bali tunajifunza mafunzo kibao, changamoto waliopitia wale wahusika waliokuwa katika vile vitabu. Hili ni miongoni mwa malengo ya Book Fair, kuunganisha wanafunzi pamoja kama hivi tulivyofanya skuli hapa Feza, wameunda na mpaka wanafunzi wa serikali. Sasa hili lengo linajumuisha kupeleka kujenga viongozi wa baadaye huko nchini. Na hii Book Fair ni kitu ambacho ni muhimu sana katika dira ya academic purpose ya mwanafunzi, kwa sababu inamjenga mwanafunzi imara wake, confidence, pamoja na jinsi na ya kupambana na mwana masomo na kutimiza au jinsi ya kuinteract na watu mbalimbali kama vile unavyoona shule mbalimbali zilizokuja hapa.
Na nimefurahi sana hii shughuli kwa sababu ni ili ujue chochote lazima usome, lazima ufuatilie. Kwa hiyo vitabu vina umuhimu sana kwa binadamu. Kwa hiyo pia nawapongeza sana waliofanya shughuli hii ikiwemo Feza Skuli na walioshiriki wote. Asanteni sana, tumefaidika. Wito wangu kwa wazazi, tusomeshe watoto wetu vizuri na wafuatilie hivi vitabu vinavyotolewa, vina faida kubwa. Kama tulivyosikia story imetolewa pale ya kuhusu Kidawa kwamba havunjiki moyo yeye, kwa atapitia hard time yoyote, lakini hatokata tamaa. Kwa hiyo ni kitabu chenye mafunzo sana kwa binadamu yoyote ule kwamba usikate tamaa.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kusupport watoto kwenye Maonyesho ya mambo ya vitabu, kusoma vitabu, kujua mambo ya literature na nini. Kwa hiyo watoto wanafanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo kama wazazi tumekuja kwa support, kuja kuangalia nini wanafanya na kuweza kutoa mapendekezo mbalimbali na kuwapa moyo wanafunzi ili waweze kupenda kusoma, kujifundisha kupitia vitabu. Na sisi kama wazazi tunajitahidi kuwapa watoto nafasi ya kusoma, kujifundisha vitabu mbalimbali, vitabu vya nyumbani, literature za nyumbani, lakini vitabu vile vile vya kimataifa wanaweza kusoma kama mlivyoona hapa characters mbalimbali za watoto walivyokuwa wanaonyesha hapa.
AM Online TV.